Kutoka tumboni mwa mamaye. Haleluya! Inaweza kuwa uko mahali hapa na kutoka kwa tumbo ya mama yako kuna roho ulizaliwa nazo ya kwamba hutaendelea, ya kwamba hutakuwa na ndoa, ya kwamba yani kuna uwete umekushika, ya kwamba hata hutakuwa na uzao. Lakini kuanzia sasa, angalia huyu mtu kwa kusikiza tu Paulo akinena, vile unanisikiza hivi, wacha tu Bwana akaachilie hiyo neema ambaye aliachilia kwa huyu mtu akatembea. Pia wewe kuanzia leo vitu zako zikatembee kwa jina la Yesu. Chochote kilichokwama kwa maisha yako, kama ni maendeleo, kama ni masomo yako ama masomo ya watoto wako, ikatembee kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Kama ni ndoa ilikwama, kuanzia sasa ikatembee kwa jina la Yesu. Sijui kama unanipata, kwa sababu Biblia inatuambia na huyu, angalia mstari wa 9, mtu huyu alimsikiza Paulo alipokuwa akinena. Alimsikiza Paulo, hata hakuombewa. Mtumishi wa Mungu haituambia aliombewa, alimsikiza Paulo alipokuwa akinena. Haleluya! Vile unasikiza tu hivyo, wacha Roho wa Bwana yule ambaye aliponya huyu mtu akashuke kwako kuanzia leo, vitu vikatembee kwa jina la Yesu. Kama uko na huduma na ilikaa kama kiwete, haleluya, unaimba tu mahali hapo, haujaibadilisha. Haleluya, we unaenda tu kanisani kusifu, kupika makofi, wengine wakiinuliwa, wewe unabaki pale. Kuanzia leo huduma yako ikatembee kwa jina la Yesu, injili yako ikatembee kwa jina la Yesu, na hata ndoa yako yenye ilifungwa ikatembee kwa jina la Yesu. Haleluya, na watoto wako na uzao wako ukatembee. Kumbe kuna uwete ambao tumesaliwa nao unatufunga tusitembee. Leo tumegundua ya kwamba kuna roho tumesaliwa nazo. Haleluya. Kuna roho tumesaliwa nazo, lakini kuanzia sasa vile umesikia tu hiyo roho ikakuachilia kwa jina la Yesu. Sijui kama unanipata. Haleluya. Kuna watu walizaliwa tu na roho ya kwamba huyu mtu hatakaa na amani, hatakaa, atakuwa mgonjwa milele. Anaenda hosi, anapima hakuna ugonjwa, lakini ni mgonjwa tu kwa sababu alizaliwa na hiyo roho, lakini leo ikakuachilia kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wamefika mahali unapata mtu anakuambia mimi huu ugonjwa wa mgongo ni wangu tu. Ni wako aje? Hiyo ni roho tu ulizaliwa nayo ikakuachilia.